Oscar Sudi. Oscar Sudi, wacha kutumia watu wa Jacaranda vibaya.
Bado uko na deni.
Nuru Okanga ni mtu ambaye ni maskini.
Ako na deni.
Nuru Okanga ni mtu ambaye hajasoma.
Bado uko na deni.
Unampea masini kisiagi,
Ako na deni.
unampea kisiagi, unatuma magunzu waende waibe. Kama huko unataka kusaidia Nuru, ungewacha. Si hata unasaidia Nuru, unampea kwanza, ulimwahidi 1.3, umepea 700. Unafikiri Nuru hajui kuhesabu pesa? Alijua. Umemkono 600,000. Unafikiri Nuru hajaenda shule hajui kuhesabu pesa? Ngo, alijua. Ulimpea 700, ukadanganya Nuru akaenda kujenga nyumba ya matope, akaweka kisiagi. Wewe tulimpea hiyo advice kwa sababu ulijua nyumba ya matope rahisi kung'oa. Ukaenda ukabomoa hiyo nyumba, umechukua kisiagi. My friend Oscar Sudi, usifikirie sisi
Maliza na Kede.
hatujasoma kama wewe. Usifikirie sisi hatujasoma kama wewe. Mtu mwenye ameiba hiyo kisiagi ni Oscar Sudi.
Na Mr. Kede.
Juzi ameona kama Nuru Okanga anasiaga nyumbani, akaona huyu hajasoma kama mimi, atatajirika haraka mbele yangu. Kwa hivyo watu wa Jacaranda, watu ambao wameenda shule, wamesaidia Nuru kuangalia message ya M-Pesa.
Eyawa.
Ulituma 700,000. Peana deni, peana deni tena tuende tununue maskini nyingine, tena ukuje uibe.
Maliza deni. Maliza deni.
Raundi tunangoja hiyo kisiagi na mawe. Atupate Mbukusu ameoa Mchina.
Hata Wakikuyu walikuwa wanasherehekea.
My friend,
Wakikuyu walikuwa wanasherehekea Obama.
hata ameoa mzungu. My friend, nasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza, sisi ndio tunajua kudeal na hao wazungu.
Ongea na Ofweneke. Leo Ongea na Ofweneke.
Sisi ndio wazungu wa pili hapa Kenya.
Summarize nywele
And that's why unapata Mjaluo anaoa mzungu, mzungu anaoa Mjaluo. Nani amewahi oa Mjaluo? Mzungu mgani amewahi oa Mbukusu?
Eyawa.
Mzungu amewahi oa Akothee. Niambie Mbukusu mmoja ameolewa na mzungu. Null and void. Kwa hivyo nasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza tumezoea kuoa wazungu, wazungu wanatuoa.
Summarize.
Kwa hivyo hiyo kitu wametupea kama mashemeji.
Eyawa.
Nataka kuongeleza Ofweneke. Nataka kuongeleza watu wawili alafu nimalize. Ofweneke na Oscar Sudi.
1 minute tafadhali.
Ofweneke, wacha kutumia mtoto yetu ati anapanguza choo wakati uko na nini? Uko na choo. Ati kimbikimbi anafagia choo.
Eyawa.
Nyinyi mnachukua nyota ya kijana yetu mnamweka kwa kufagia choo. Ofweneke, sisi Mluya hawezi tutumia. Sisi kama Wajaluo, kimbikimbi, kama unajua wewe ni Mjaluo kweli, toa hiyo pil nani utupie Ofweneke.
Kimbikimbi ni Mluya.
Kimbikimbi, kama unajua wewe, oda hapa. Kama unajua wewe ni Mjaluo, toa hiyo pil nani tupie Ofweneke. Andike Mluya wao fagie choo. Mtu wa pili nataka kuongeleza hapa alafu nimalizie ni Oscar Sudi. Oscar Sudi, wacha kutumia watu wa Jacaranda vibaya.
Bado uko na deni.
Nuru Okanga ni mtu ambaye ni maskini.
Ako na deni.
Nuru Okanga ni mtu ambaye hajasoma.
Bado uko na deni.
Unampea masini kisiagi,
Ako na deni.
unampea kisiagi, unatuma magunzu waende waibe. Kama huko unataka kusaidia Nuru, ungewacha. Si hata unasaidia Nuru, unampea kwanza, ulimwahidi 1.3, umepea 700. Unafikiri Nuru hajui kuhesabu pesa?
Eyawa.
Alijua. Umemkono 600,000. Unafikiri Nuru hajaenda shule hajui kuhesabu pesa? Ngo, alijua. Ulimpea 700, ukadanganya Nuru akaenda kujenga nyumba ya matope, akaweka kisiagi. Wewe tulimpea hiyo advice kwa sababu ulijua nyumba ya matope rahisi kung'oa. Ukaenda ukabomoa hiyo nyumba, umechukua kisiagi. My friend Oscar Sudi, usifikirie sisi hatujasoma kama wewe.
Maliza na Kede.
Usifikirie sisi hatujasoma kama wewe. Mtu mwenye ameiba hiyo kisiagi ni Oscar Sudi.
Na Mr. Kede.
Juzi ameona kama Nuru Okanga anasiaga nyumbani, akaona huyu hajasoma kama mimi, atatajirika haraka mbele yangu.
Kwa hivyo watu wa Jacaranda, watu ambao wameenda shule, wamesaidia Nuru kuangalia message ya M-Pesa.
Eyawa.
Ulituma 700,000. Peana deni, peana deni tena tuende tununue maskini nyingine tena kuja uibe. Raundi tunangoja hiyo kisiagi na mawe.
Asikii.
Haya, Ken, order.
Kalonzo toa makucha, pia Kalonzo
Haya, wewe ungemwambia. Wacha mimi niongee sana. Haya, mimi nilinyamaza ukiongea.
Kwani mimi nataka kupiga kelele?
Haya, Ken, 4 minutes.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister of Kenya and abroad. Nataka kuongelea tu mada tatu. Mada ya kwanza ya kwamba Raila leo kwa TV. Mada ya pili, Wakikuyu wanaenda kukutana. Mada ya tatu, mtu wa Nyanza amechaguliwa Amerika. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen.
Eyawa.
Very good. Mada ya kwanza, my friend, Wakikuyu wanaenda kukutana. Wakikuyu wakienda kukutana, nafikiri hiyo mkutano yao huwezi weka within Nairobi. Mkutano yao wacha uweke Murang'a, Nyeri, Embu, hata Kiambu wasiweke karibu na Nairobi.
Nawapea sheria.
Juzi walikuwa wameomba, oya buda. Juzi walikuwa wameomba Kasarani. Wakakubaliwa waende wafanye hiyo mkutano huko. Wakaangalia wakasema hapana, tutaki Kasarani. Tulikuwa tumewa time. William Samoei Ruto alishaambia watu wote wenye wanauza duka zote zenye karibu na Kasarani, hiyo siku wasifungue. Hatukuwa tunataka maji iuzwe hapo karibu.
Eyawa.
Mtu wote wa kuhawk maji ukipatikana Kasarani hiyo siku unafungwa jela miaka 7.
Eyawa.
Hapo kuingia utakuwa unapigwa search. Hatutaki mtu aingie na maji. Tunataka waingie wafungiwe huko. Tear gas 100,000. Tear gas 100,000. My friend, kama ndege iwezi kuchukua hapo ndani, hauna ndege, utajua kwa umbwa ni nje.
Eyawa.
Point number 2. Raila Amolo Odinga leo kwa TV. Kama unajua kuna gari yoyote ya matatu, uko na TV ndani, kuanzia saa 2 ukipatikana umeweka ngoma kwa TV ya gari, unashikwa. Mabaa zote Kenya TV zinaonyesha Raila. Ukipatikana hapo unaweka vitu zingine ati cartoon, jela miaka 7. Ukipatikana kwa theater hatuna bet cartoon na sisi tuna watch Raila miaka 8.
Jela. Jela. Jela.
Tukikupata kwa hoteli ana watch Pastor Ezekiel ama Kanyari, hatumesika TV unaombewa na Raila anaongea, miaka 8 jela.